Baada ya hapo, Bwana Haji Upepo ukaendelea na porojo zako na uongo wako na khiana. Katika nukta ya pili ukanikufurisha wazi wazi, ukanikufurisha wazi wazi pale ulipodai kwamba Abu Hanifa aliyekuja kukujibu ni mshirikina wa Kiwahabi.
Aliyezungumza ndani ya hiyo clip eti ndo ananiradi mimi, ndo kibwengo kabisa, hamna kitu. Anaitwa Abu Hanifa, sijui ndo nani, mshirikina wa Kiwahabi, mshirikina wa Kiwahabi, mshirikina wa Kiwahabi.
Na hii ni takfiri ya wazi. Hii ni takfiri ya wazi ambayo haina chenga, inaitwa at-takfiru al-muayyan, kumkufurisha mtu muayyan, mwenye kumwainisha kabisa, kumtaja kwa jina, fulani bin fulani ni mshirikina, fulani bin fulani ni kafiri. Na hili ni jambo la hatari ambalo wanachuoni wamelizungumzia kwa tahadhari tokea zamani mpaka leo. Hakuna kitu kibaya, hakuna jambo ambalo kwamba linatakiwa lichukuliwe tahadhari kama at-takfiru al-muayyan. Sasa wewe umeliingia wazi wazi, unasema Abu Hanifa ni mshirikina wa Kiwahabi. Sasa nashangaa siku zote tokea zamani mpaka leo mlikuwa mnapiga makelele, mapovu yanawatoka kwamba mawahabi takfiriyuna, khawarij wanakufurisha Waislamu. Wallahi tunabainikiwa kwamba kumbe madai yenu siku zote ni uongo, mapovu yanawatoka. Malengo yenu ni kutaka kuwatweza na kutaka kuwashusha hadhi watu wa haki waonekane kwamba ni watu wa batil. Ndio malengo yenu. Kwa hiyo mkaeneza uongo, mashekhe zenu wakaeneza uongo tokea zamani mpaka leo, wenyewe mkarithi uongo huo, mkawadanganya watu kwamba mawahabi wanakufurisha Waislamu. Kumbe tabia hiyo mbaya, tabia hiyo chafu ni ya kwenu nyinyi. Nyinyi ndio mnastahiki wasifu wa kwamba ni takfiriyun, khawarij, ni nyinyi hapo. Ni kweli kwamba at-takfiru hukmun shar'iyyun, kukufurisha ni hukumu ya kisheria. Jambo la kukufurisha lipo katika dini, lakini lina vigezo vyake na lina dhawabiti zake. Kwa hiyo ili mtu akufurishwe ni pale atakapokuwa amestahiki kukufurishwa, na mtu akikufurishwa hali ya kuwa amestahiki, vikaondoka viziwizi, zikathibiti shurut, basi kweli hapo hakuna shida mtu akikufurishwa, hilo halina shida. Lakini kumbe nyinyi sasa ndio takfiriyun, khawarij, mnawakufurisha Waislamu bila dalili, bila kuchunga misingi ya kisheria katika jambo la takfiri. Kwa kama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala na hao mnaoita mawahabi walizungumzia masala ya takfir, basi bila shaka waliyazungumzia kwa vidhibiti vya kisheria, sio kama nyinyi mnaoropoka. Kwa hiyo ushanikufurisha mimi, Abu Hanifa ni mshirikina wa Kiwahabi, ushanikufurisha, unamkufurisha Muislamu waziwazi. Kwa kuanzia leo komeni, komeni, komeni kusema kwamba mawahabi wanakufurisha Waislamu, mawahabi ni takfiriyun, mawahabi ni makhawariji. Komeni. Kama ni hivyo nyinyi ndio mawahabi. Mawahabi kumbe ni nyinyi. Kama mawahabi alama zao ni kukufurisha Waislamu bila ya haki, basi mawahabi ni nyinyi. Haji Upepo, wewe ni wahabi. Sio umenikufurisha waziwazi, unasema Abu Hanifa ni mshirikina wa Kiwahabi. Maana yake mimi si Muislamu, mimi ni mshirikina kwa mujibu wa maneno yako. Subhanallah. Na hilo hatulishangai kwa sababu ni jambo ambalo tokea zamani tabia chafu, tabia mbaya kwa kufurisha Waislamu mmeianzisha nyinyi masufi tokea zamani, tokea zama za Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Mlizungumza wazi kabisa, mashekhe zenu walisema wazi tokea zama hizo, kwa sababu ya shekhe kulingania katika njia ya sawa, kuwakataza watu wasijengee makaburi, wasiweke makuba juu mitungi mikubwa kama majumba, wasijengee, ni makosa, Mtume amekataza mambo hayo. Wao wakamjia juu wakamkufurisha na wakawakufurisha wanafunzi wake wote kwamba mawahabi ni makafiri. Subhanallah. Kama hulijui hilo, rejea kwenye kitabu cha shekhe wako Zaini Dahlan Ad-Durar Saniya, ameyaeleza haya, ameyathibitisha kwamba ninyi mliokufurisha mawahabi, masufi waliokufurisha mawahabi. Na kwa mujibu wa historia, ukweli wa mambo ulivyo ni kwamba masufi Ndio wenye tabia chafu na tabia mbaya ya kuwakufurisha Waislamu bila ya haki, na wao ndio walioanzisha tabia ya kuwakufurisha Waislamu. Ukirejea kwenye kitabu cha Ahmad Zaini Dahlan, kitabu hicho ambacho nimekitaja, Ad-Durar Saniya, kuanzia ukurasa wa 114 mpaka 115, anasema wakanu qabla ittisa'i mulkihim wa tatayuri shururihim aradu alhajja fi dawlati ash-sharif Mas'udi ibn Sa'id ibn Sa'd ibn Zaid. Na walikuwa hao mawahabi, hapa anawazungumzia mawahabi kama anavyowaita, walikuwa kabla ya kutanuka ufalme wao na kutawanyika shari zao, wamekusudia, wametaka kwenda kuhiji Maka kutoka Najidi katika miji yao, katika zama za dola au serikali ya Sharif Mas'ud ibn Sa'id ibn Sa'd ibn Zaid. Akaendelea akasema, fa arsalu yasta'dhinunahu fil hajj, wakatuma ujumbe mawahabi huko. Yes, mnaitwa mawahabi lakini sio mawahabi, hao ndio ahlus sunna wal jamaa. Wakatuma ujumbe wakimuomba ruhusa ya kwenda kuhiji. Muraduhum idharu aqidatihim, makusudio yao hao mawahabi ilikuwa ni kwenda kudhihirisha, kuwaonesha wale masufi itikadi yao. Wa hamli ahli alharamaini alaiha, na kuwabebesha watu wa haramu mbili itikadi hiyo. Fa arsalu, anasema fa arsalu qabla dhalika 30 min ulamaihim, wakatuma kabla ya hapo, yani mawahabi sasa kutokea Najidi, wakatuma kabla ya hapo watu 30 katika maulama wao, yani kabla hawajaomba ruhusa ya kwenda kuhiji, wakawatuma watu 30 katika maulama wa ahlus sunnati wal jamaa ambao wenyewe mnaita mawahabi. Watalabu al-idhna bil hajj, na baada ya hapo wakaomba ruhusa ya kwenda kuhiji Maka. Falamma wasala, anasema, anaendelea anasema, falamma wasala ulamauhum Makkata, pindi walipofika wale maulama kutokea Najidi katika mji wa Makka, amara Sharifu Mas'udun, Sharif Mas'ud sufi huyo ambaye ndiye alikuwa mtawala, akatoa amri, akaamrisha an yunadhira ulamau alharamain alulama alladhina ba'athuhum, akawaamrisha maulama wa kisufi pale Makka na Madina wakusanyike waje wawajadili, wajadiliane na wale maulama wa kutokea Najidi. Fanadharahum, basi wakaweka mjadala, kakaa mezani wakajadiliana nao. Fawajaduhum dhahikatan, eti wale maulama wa kisufi wakawakuta wale maulama wa kiwahabi ni vichekesho. Wa maskharatan kahumurin mustanfara, wakawa kama vile punda waliokimbia. Kahumurin mustanfaratin farrat min qaswara, wakawa kama vile punda waliokimbizwa waliowakimbia simba. Tizama hapa Zain Dahlani anatoa mpaka maneno ya kejeli ya kuwatukana wanawachuoni wa kutokea Najd. Anasema wanadharu ila aqaidihim, na wakatizama katika itikadi zao. Faidha hiya mushtamilatun ala kathirin min almukaffirat, tahamaki wakazikuta itikadi zao zimekusanya mambo mengi ya kukufurisha. Fabada an aqamu alaihim bilhujjati walburhan, baada ya kuwasimamishia hoja, amara Sharifu Mas'udu, basi yule Sharif Mas'udi mtawala wa kisufi akatoa amri, akamwamrisha qadhi ya shar'i, kadhi wa sheria, an yaktuba hujjatan bikufrihim adh-dhahir, aandike ubainifu wa kubainisha ukafiri wao wa wazi, liya'lama bihi al-awwal wal-akhiru, ili apate kulijua hilo wa mwanzo na wa mwisho. Kwa hiyo kumbe masufi ndio walioanza tabia chafu ya kuwakufurisha mawahabi ambao ni Waislamu, tena watu wa haki, Ahlus Sunna wal Jamaa, wakasema hao ni makafiri na ukafiri wao ni wawazi. Hakutosheka, hakuishia hapo, anasema wa amara bisijnihim, na akaamrisha wakamatwe wale maulama wa kiwahabi watiwe jela, wafungwe. Wawadhihim fi salasili wal aghlal, na wakamatwe wafungwe na minyororo na makongwa. Allahu almusta'an.
Kwa tabia mbaya na tabia chafu ya kuwakufurisha Waislamu ni tabia yenu nyinyi masufi. Ama ahlu sunnati wal jamaa fahum bari'una min hadhihi alkhuluqi aldhamim alkhariji. Ama ahlu sunna wal jamaa mnaoita mawahabi wako mbali kabisa na hiyo tabia chafu, tabia mbaya ya kikhawarij, tabia ya kuwakufurisha Waislamu bila ya haki. Kwa hiyo watu wanazidi kubainikiwa kila kukicha kwamba ninyi ndio mpo kwenye njia ya batili, ninyi ndio mnastahili kuwa ni matakfiri, makhawariji ni nyinyi masufi. Umetamka wazi kabisa kwamba Abu Hanifa mshirikina wa kiwahabi. Na uzuri wa bahati, alhamdulillah, sisi ahlu sunnati wal jamaa mnaotuita mawahabi ni watu wa kujichunga kabisa. Huwezi kukuta yani mtu anazungumza tu na kukufurisha, la, hulikute hilo wala huwezi kuliona, na kama lipo tatuonesha liko wapi, tatuonesha liko wapi, kama kwenye vitabu vya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala au wanafunzi wake na watetezi wake, utatuonesha ni mahala gani ambapo hao mnaoita mawahabi ambao ndio ahlu sunna wanazungumza tu na kufurisha watu hovyo bila ya misingi ya kisheria kama nyinyi. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Hiyo ni nukta ya pili. Kwa hiyo ulichokileta bwana Haji Upepo ni porojo tu. Hizo ni porojo ambazo hazina kichwa wala miguu, na wala hakuna majibu, hakuna ulichokijibu katika majawabu yako. Nukta ya tatu bwana Haji Upepo ni ile nukta yetu ya msingi sasa, ambapo umedai kwamba mimi si mkweli pale niliposema kwamba Uwahabi ni jina la kubandika, ukadai kwamba mimi si mkweli katika hilo.
Kuwa sisi kuwaita wao mawahabi ni jina ambalo tumewabandika, lakini kitu hicho hakuna wala jina hilo hakuna. Kwa hiyo sisi kuwaita wao mawahabi manake ni jina ambalo tunawabandika tu.
Ukatoa maneno ya kejeli kwamba sijitambui, sijielewi.
Unadhani mtu kama huyu ni kweli wa kuzungumza na mimi kwa mustawa wake huu? Ni mtu ambaye hata hafahamu chochote katika masala ya elimu na dini, haelewi chochote, yeye mwenyewe hajitambui kwanza, kwa sababu lau angelikuwa anajitambua yeye mwenyewe asingelizungumza hivi. Yaani mtu anayezungumza ndo anafanya eti raddi, hata yeye mwenyewe hajijui, hiko anachokifuata hakijui, vitabu vyao havijui, halafu anazungumza eti ndo namjibu Haji Upepo.
Na mengineyo waliyozungumza, na sisi wala hayo hayatushughulishi. Wewe hata utukane, tukana viroba vya matusi, jaza viroba na viroba, wewe tukana tu, sisi halitushughulishi jambo hilo abadan, na wala hilo hata siku moja halitotupelekea sisi kurejesha matusi kama hayo kwako, ila tu tutatumia maneno ambayo yanakustahiki wewe. Sawa, tutatumia maneno ambayo yanakustahiki wewe, kama kukwambia wewe ni hujui. Ni kweli wewe hujui, hujui hakika na uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Sasa katika hilo inaonekana kwamba wewe una malengo mabaya na una malengo machafu kabisa ya kufikia hatua kuwatwenza Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao unawaita mawahabi. Ndio malengo yako. Kwa ili ufikie kwenye malengo haya ni lazima upite kwenye uongo, lazima upite kwenye khiana. Usipopita katika viwili hivi, wallahi wabillahi watallahi, huwezi kufika kwenye malengo hayo unayoyataka. Na tuna ushahidi tokea zamani. Nyinyi mnamchukia sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, mnamchukia kweli kweli Ibn Taymiyyah ambaye alisimama katika haki katika zama zake na kuwalingania watu kurejea katika aqida ya as-salafu salih. Walipojitokeza watu ambao walitaka kumshusha hadhi Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na kumpinga na kumraddi, ambao walikuwa ni watu wenye chuki naye, lakini chuki yao ni kwa sababu walikuwa bado hawajabainikiwa na mambo. Walikuwa, unajua kuna tofauti baina ya mtu ambaye anachukia kitu akiwa hajui uhakika wake na kuna mtu ambaye anachukia kitu akiwa anajua uhakika lakini ameamua tu kupotosha. Kuna tofauti baina ya watu hawa wawili. Huyu ambaye anayekichukia kitu kwa sababu tu amekaririshwa maneno akawa hajui uhalisia wake na ukweli wake ukoje, siku mambo yakimbainikia, basi huyu anakuwa ni mwepesi kurejea katika haki. Ala, kumbe nilikuwa nadanganywa siku zote bwana. Sawa.
Lakini mtu ambaye anachukia kitu au anamchukia mtu kwa makusudi kabisa, hali ya kuwa hana sababu za kuchukiwa, huyu ni kumrejesha nyuma katika haki inakuwa ni jambo gumu, illa bitawfiqillah, isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao walitaka kumtwenza Ibn Taymiyyah wakawa wanamchukia Ibn Taymiyyah kwa sababu hawakujua uhalisia wake wala hawajapekua vitabu vyake. Walipokuja kujaribu sasa kuchukua vitabu vya Ibn Taymiyyah na wakaanza kuvipekua kwa utulivu kabisa ili wafanye kumradi wampinge, wallahi hawakufika kwenye yale malengo ambayo walikuwa wanayakusudia. Walibainikiwa na haki kupitia kwenye vitabu, wakaona ala, kumbe tulikuwa tunadanganywa bwana, mbona vitabu vyake hivi havina hayo yanayosemwa. Kwa hiyo ikawa mwisho wake badala ya kumtwenza Ibn Taymiyyah na badala ya kumradi, wakarudi katika haki, wakaanza kumtetea na kumpigania Ibn Taymiyyah kwamba anasingiziwa, sio kweli wanayomsema nayo watu. Kwa hiyo hata yeye bwana Haji Upepo, wallahi ukilazimiana na ukweli, ukimfuatilia Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah na hawa wanaowaita mawahabi kwa ukweli na kwa haki, utauacha usufi wewe. Wallahi usufi utauacha na uashaira utauacha, utautupilia mbali, utakuja kwenye madhhabi ya haki. Haya madhehebu unayosema ya kiwahabi utayaacha haya, utakuja kwenye njia ya sawa sawa. Kwa hiyo hatukukatii tamaa, tunakuombea kwa Allah akuongoze. Mmoja katika mashekhe zetu aliyetusimulia, mmoja katika mashekhe zetu Sheikh Abu Zakaria Yahya Al-Marwa'i hafidhahu Allah Ta'ala, anatusimulia kwamba wakati miaka ya nyuma wanalingania kuwatoa watu katika fikra za kikhawarij, fikra za kulipua, hizi fikra za kuwaua Waislamu na kuwakufurisha Waislamu, ambapo kipindi hicho ndo zilikuwa zimepea kweli kweli, zimetapakaa katika nchi ya Tanzania, fikra za kina Usama bin Laden. Sasa Sheikh Abu Zakaria anatuambia kwamba miaka hiyo pale Masjid Umar pale Sheikh amesimama akamtaja Usama bin Laden, akamtaja Usama ibn Laden kwamba huyu ni mtu ambaye haifai watu kufuata fikra zake. Baadhi ya watu kipindi hicho bado hawajajua ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Alisimama mtu mmoja katika watu waliokuwa wanasikiliza darasa pale, ambaye ni mpenzi kweli kweli wa Usama bin Laden, akamfuata Sheikh Abu Zakaria akamkamata shingoni, akamkamata. Sheikh anasema alinikamata shingoni, akaninyanyua, akanipandisha juu kwa hasira. Kwa nini namtaja Usama bin Laden? Anasema Sheikh akaninyanyua alafu akanitupa chini. Kwa nini nimseme Usama bin Laden kwamba hafai? Sheikh akatulia, akatulia. Lakini Sheikh anasema baadaye kabisa huko dawa ikaendelea, ikaendelea, watu wakaendelea kulinganiwa kwa utaratibu na upole na kadha na kadha. Wallahi Allah akamwafikisha yule bwana, akaja akafahamu haki, akaielewa haki, akaona kwamba kumbe tunapotezwa bwana. Akaja akabainikiwa na haki kwamba kweli pale alipo yupo kwenye njia ya batili. Akina Usama bin Laden ni watu ambao fikra zao zimepotea, sio za sawa sawa. Basi yule bwana akaachana na ukhawariji yule, akaingia katika dawa salafia. Shekhe anatuambia, anasema kwamba yule mtu baada ya kuingia katika dawa salafia, anasema nilikuwa nikikutana naye anacheka, anaona aibu yani, akikumbuka siku ile alivyomkunja shekhe. Kwa nini unamtaja Usama bin Laden? Anataka kumpiga shekhe. Akikumbuka siku hiyo na ameshakuwa katika dawa salafia sasa, anachukia yale mambo. Wallahi, Allahu almusta'an, Allah ndiye mwenye kuongoza kwa kweli. Kwa hiyo Haji Upepo tunakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze, akutoe katika madhhabi ya kisufi, akuingize katika da'wa salafia, ad-da'watul haqq. Hii ndio dawa ya haki kabisa. Yani hii da'wa salafia ni dawa ya haki, na ukisimama mbele kutaka kuizuia da'wa salafia isiende mbele, ukataka uiporomoshe, utaporomoka wewe, utadondoka wewe, utaanguka wewe. Dawa salafia itasonga mbele, utakanyagwa na dawa salafia itakutupilia mbali. Huo ndio ukweli. Allahu almusta'an.
Sasa Bwana Haji Upepo, tunakwambia kwamba madai yako ya kusema kwamba Uwahabi sio jina la kubandika, hayo madai yako sio ya kweli, na umefanya khiana kubwa katika vitabu ambavyo umevileta. Umefanya khiana kubwa wallahi.
Nataka nikuonyesheni hapa vitabu vyao wenyewe ambavyo ndani yake wamejiita wao wenyewe kuwa ni mawahabi.
Kitabu cha kwanza umekileta kinachoonesha kwamba eti Uwahabi sio jina la kubandika. Kitabu hicho hicho ndani yake kuna maelezo yanaonyesha wazi kabisa kwamba Uwahabi ni jina la kubandika. Sasa umenituhumu mimi kwamba hicho kitabu mimi sikijui. Huyu kijana mwenyewe anaonekana hata madhehebu yake hayajui, vitabu vyake vyenyewe hata havijui.
Kukuonyesheni tu kwamba huyu mtu hata vitabu vyao havijui na hajavisoma.
Lakini kumbe wewe hicho kitabu umekirukia tu bila kukiangalia. Kwa hiyo tuhuma hizo ambazo ulinipatia mimi zinarejea kwako, kwamba umechukua kitabu halafu ukakurupuka kukichukua kile kitabu hali ya kuwa kuna maelezo ambayo hukuyasoma, hukuyapitia. Sasa hicho kitabu ambacho umekitumia, kitabu cha Al-Sheikh Al-Abu Tami rahimahullahu ta'ala, Al-Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab, Aqidatuhu Salafiyya wa Da'watuhu al-Islahiyya, hicho kitabu hicho kinakuzodoa mwenyewe. Kitabu hicho kinakupiga wewe mwenyewe ambaye umekileta. Yaani ni bora hata usingeleta hicho kitabu, bora ungekiacha kabisa. Umeleta kombora ambalo kwamba limekusambaratisha mwenyewe. Hizo ibara ambazo umezisoma katika hicho kitabu hatukatai, ibara hizo zipo kabisa, wala hatukatai. Hilo jina amelitumia Alwahabia, Alwahabiyina amelitumia, hatukatai jambo hilo. Lakini kulitumia kwake hilo jina haina maana kwamba sasa ndo amelitumia jina hilo ndo maana yake anakubali kwamba hilo jina sio la kubandika. Hapana, ametumia jina hilo tanazulan. Na wanawachuoni wote mnaoita wa Kiwahabi ambao wametumia jina hili hawakulitumia kwamba eti wanakubaliana na uongo wenu kwamba Wahabi ni madhehebu ya tano au yenye kujitegemea au ni madhehebu iliyopotea. Wametumia jina hili tanazulan kwa lugha ya wale wagomvi ambao wameanzisha hili jina, kwa sababu hili jina limeanzishwa na wagomvi tokea zamani mpaka likatangaa, kwa hiyo limeshaenea. Ni sawa na mtu kama hivi leo Bwana Haji Upepo atokee mtu akubandike jina halafu alitawanye lile jina, hilo jina wewe pengine hulitaki, au tu mtu ameamua kubandika jina ambalo si la kwako ili akushushe hadhi, kwa akakubandika jina halafu akalitawanya lile jina mpaka likaenea mtaa mzima, mji mzima, nchi nzima, likaenea kwamba fulani fulani, hali ya kuwa si jina lako wewe, amekubandika tu jina hilo. Kwa hiyo mwisho wa siku, baada ya kuwa lile jina limetangaa, limeshaenea, na ndio jina ambalo sasa watu wengi wamekuwa ndio wanalitumia, ukitokezea wewe ukawa unaitwa kwa jina hilo au ukalitumia jina hilo, haimaanishi kwamba hilo sio la kubandika. Hapana, utakuwa umelitumia tanazulan, kwa kulazimisha tu, kwa kukubali tu, basi nakubali yaishe bwana, si mmeshaniita hivyo, haya. Kwa hiyo hata hili jina la Uwahabi baadhi ya ulama waliolitumia katika Ahlus Sunna mnaowaita mawahabi, kulitumia kwao ni mimbabi tanazzul, tena kwa lugha ya wale wagomvi. Na ukitaka kujua hivyo kwamba Sheikh Al-Abu Tami hakulitumia jina hilo eti ndo anakubali kwamba ni eti anakataa kwamba sio jina la kubandika, rejea kwenye kitabu chake, amelielezea hasa na akaweka wazi kwamba Uwahabi ni jina la kubandika. Kwa hiyo wewe ndio hujakisoma hiki kitabu vizuri wala hujakipitia sawa sawa ukakielewa. Baadhi ya maeneo umekurupukia maeneo unayoyataka, halafu ukaacha maeneo mengine. Sasa ukirejea kwenye kitabu hicho, nenda kwenye ukurasa wa 47, kitabu hicho hicho ambacho umekionyesha hapo kwenye skrini yako, chapa hiyo hiyo, nenda kwenye ukurasa wa 47. Sheikh Al-Abu Tami rahimahullah anasema iftira'u a'da'i shaykh alayhi bima huwa bari'un wa talqibu atba'ihi bil wahhabiyyati, uzushi wa maadui wa shekhe juu yake kwa yale ambayo ametakasika nayo na kuwabandika kwao wafuasi wake jina la Uwahabi. Hiki ni kichwa cha habari amekiweka. Ukienda katika ukurasa wa 50 anasema wa min diayati al-atrak wal ashrafi almunaffirati linnas nabzuhum liatba'i ash-shaykh bilwahabiyyati waja'aluhum hadha al-laqaba ala hadhihi al-firqati as-salafiyya ka'unwan li khuruj hadhihi al-firqa 'an al-madhahibi wa 'adami mahabbati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam was-salihin wa kadhabu wallahi fi dhalika. Anasema na miongoni mwa madai ya Waturuki na masharifu yenye kuwakimbiza watu ni pale walipo ni kule kuwabandika kwao wafuasi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi jina la Wahabi. Kumbe Waturuki ndio walianza kuwabandika Ahlus Sunna jina la Wahabi tokea miaka hiyo zamani kabisa, kabla hajazaliwa huyo Muhammad Khalil Harras, kabla hajazaliwa Abu Tami, zama hizo kwa bado ni jina la kubandika bwana. Na akasema na kujalia kwao jina hili la kubandika juu ya kundi hili la kisalafi ilikuwa ni kwa wamejalia kama anwani, kama alama ya kuonesha kwamba eti kikundi hiki kimetoka nje ya madhehebu za Kiislamu na hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam na waja wema. Kwa ina maana wakawa wamejalia kwamba hawa ni mawahabi, alwahabia. Kwa maana mawahabi, ukisikia mawahabi maana yake walikuwa wamejalia kama anwani yenye kuonesha kwamba ni watu wasiompenda Mtume, ni watu wasiowapenda waja wema, ni watu waliotoka katika njia sawa sawa. Sheikh anasema wakadhabu wallahi fi dhalika, na wamesema uongo wallahi katika hilo, wamesema uongo.